Majina yangu kamili naitwa Zawadi Mirambo kutoka Kidimu. Leo tulikuwa na wageni wetu kutuhamasisha kama sisi watoto, kutuelekeza yani zile njia ambazo twafaa tuzifate na zile ambazo twafaa tuziache. Mwanzo sisi kama watoto twafaa tuheshimu wazazi wetu, tuwe na adabu nzuri, tusiwe na marafiki wabaya, yani tuwe kielelezo chema katika jamii.
Nimejifunza kama msichana, nimejifunza tuepuke mimba za mapema, tuepuke makundi mabaya yanayotufundisha tabia mbaya. Na pia nimejifunza kama mimi msichana, nijichunge.
Kwanza ni kujizuia mimi mwenyewe. Yaani mfano mimi nikiwa na hisia, maana hisia za kupeleka ukafanya vitu vibaya. Lakini mimi yani nimejifunza kama hiyo hisia na mambo mengine.
Nimejua mambo mengi yenye maana na yenye kufundisha mambo ya mwelekeo mzuri.
Tulikuwa tunafundishwa kuhusu kwa nini wasichana wanapata mimba za mapema na kwa vipi tuweza kuzizuia. Tumejifunza mambo mengi sana leo. Mimi ninajifunza jinsi ya kuzuia mimba za mapema, tujiepushe na ngono za utotoni, tusome kwa bidii, tuwasikize wazazi wetu na tuwe na heshima kwa watu wengine.
Tumesomeshana jinsi ya kuzuia mimba za mapema, tukasomeshana kuwa tufanyeje ndio tuepukane nazo, na tukaelewana kuwa twafaa kufanya nini na nini na nini tuepukane nazo, na tukatoa yani zile changamoto ambazo zinatufanya mpaka tupate hizo mimba hapa na pale. Kwa hiyo tukaelewana kuwa challenges, unajua challenges ni nyingi. Kama hizo tuseme hizo pad, kwa mwanamume watafuta nini? Watafuta hiyo pad. Sasa ni tuta avoid ndio tusipate hiyo mimba. Hicho ndio nimejisomesha, nimesoma leo.
Kuwa na msongo wa mawazo. Ukiwa na mimba ama ukiwa umezaa mtoto lazima utakuwa na mawazo juu ufanyeje, mtoto atakula nini, mtoto anataka kuvaa, hakuna pesa.
Kitu ambacho nimekipenda ile kufundishwa kwamba yani sisi wanaume yani tujizuie na pia tujilinde, na upande wa dada zetu yani wasiwe na micharuko, wapunguze, kwani sasa bado tuko watoto wadogo, nafaa tuendeleze elimu juu.
Mmenisikia hapa? Yes. So there is no difference between a female friend and a male friend. Kinachozingatia ama umuhimu ni nini? Wewe mwenyewe, yule rafiki unayemchagua ni rafiki wa aina gani? Atakusaidia vipi?
Kitu ambacho nimekipenda, nimependa jinsi wanavyotupa hayo mafunzo na wanavyotuelezea jinsi ya kujikinga na kupata mimba za mapema na wanavyotupa ushauri.
Nimependa hiyo topic ya early pregnant kwa sababu hizo ni vitu ambavyo wanakutana navyo. Nakutana navyo kama saa zingine sina hizo padi, mama pia saa zingine hana, lakini wana njia nyingine ambayo anatumia. Sasa nimejifunza kuwa tusiende direct kule kwa wanaume kutafuta hizo vitu.
Utatimiza ndoto zako. Ukiwa umepanga, ukiwa mkubwa utakuwa daktari, pengine bahati mbaya ishatokea ashapata mimba, ndoto zinakufa.
Wazazi kuwalinda watoto wasipate hizi mimba za mapema hizi. Micho ndo ninachokililia tu wazazi wawe ngangari katika jambo hilo, maana hizo ndo zinazotufanya mpaka tusitimize malengo yetu.
Haya mafunzo yatanisaidia kujiepusha na mimba za mapema na kuwa mtoto mzuri. Nikiwa mtoto mzuri, nitasoma kwa bidii, nitasikiza wazazi wangu na nitaheshimu jamii.
Haya mafunzo nitaenda kuwasaidia wenzangu waliokuwa hawapo hapa. Nitaenda kuambia kama jinsi nilivyoambiwa mimi.
Mbuzi karamba chuma chareli. Mbuzi karamba chuma chareli. Apapuchine. Achamchapa tena.
Tunashukuru sana watu wa Plan International Na twawaomba mzidi kutuletea watu kila siku ili kutuhamasisha, maana sisi bado vijana wadogo hatujui mengi zaidi kuhusu maisha.
Nawashukuru sana kutuletea SambaSports ili kuelimika maneno ambayo yanahitajika katika, ili tujue maneno ambayo yafaa tuyafanye. Insha Allah Mwenyezi Mungu azidishie kututembelea kila baada ya wiki, siku yote ya kuja kutembelea, tutakuwa radhi kuwasikiza na tutasikiza na tutafuata tukaambia.
Naambia watu wa Plani nashukuru sana kwa kiwango ambacho nilichofikia na nimejifunza mengi kutoka kwao. Kwa hiyo najivunia sana.
Natoa shukrani kwa watu wa Plani, wametusaidia kwa mambo mengi. Kuna watoto pia wamepewa vitabu, pengine hata shule ilikuwa ifunguliwe ana hata kitabu kimoja, lakini pia amepata. Twawashukuru sana.
Mimi nashukuru shirika la Plani kwa kutuletea walimu wa kutufundisha. La sivyo wasingetufundisha, tusingejifunza mambo mengi, tusingejifunza jinsi ya kuepuka mimba za mapema. Na kwa hiyo nashukuru kwa yote waliotufanyia siku ya leo.